Wapendwa mapadri, pendwa baba paroko na wasaidizi wako, Baba Kileo na Baba Sei, mpendwa katibu wa askofu, wapendwa watawa, masista mlioko hapa, wapendwa waseminaristi, wapendwa watumishi wa misa, wapendwa kamati tendaji ya kigango hiki na ya parukia, wapendwa wanakwaya, wapendwa watoto wanafunzi tunaosali pamoja, wapendwa wote wa Kristo mfufuka tunaosali pamoja, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuko bado katika kipindi cha Pasaka, na katika wiki hii Bwana Yesu mfufuka anatuonyesha kwa hali ya pekee kabisa kwamba yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Na tena huyu mchungaji mwema anasema katika hiyo sura ya 10, huo mstari wa 10, nilikuja ili wawe na uzima, yaani wale kondoo wake wawe na uzima, na sio kuwa nao tu, bali wawe nao tele. Nilikuja ili wawe na uzima na tena wawe nao tele. Lakini bado kuna mahangaiko. Kuna mahangaiko ambayo watu hawajaweza kupokea hilo kwa uhakika. Leo tunaona Wayahudi wanamuuliza Yesu, kama ni wewe, kama wewe kweli ndiye Kristo, utuambie, usituhangaishe. Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie waziwazi. Na Yesu anawaambia ndivyo ilivyo. Mimi ni mchungaji mwema. Mimi ni mchungaji mwema na nimekuja kuwaita nyinyi. Lakini cha kusikitisha, nyinyi hamtaki kuniona, hamtaki kunifuata. Hizi kazi ninazozifanya zingetosha tu kuwapa ushuhuda kwamba mimi ni kweli ndiye Kristo na ndiye mchungaji mwema. Na anarudia tena anasema, kwa walio kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, na mimi nawafahamu, wananifuata, wananifahamu, wanaisikia sauti yangu, wananifuata, na mimi nawafahamu, nitawapa uzima, tena uzima wa milele, na nitawapa ulinzi wa pekee kabisa, hivi kwamba waliopo katika mikono yake anaowatunza katika hiyo nafsi yake takatifu, hakuna yoyote atakayeweza kuwapokonya, kuwaondoa. Yaani amewakamata. Heshima ya ajabu sana Yesu anaitoa kwa wale wanaopenda kusikiliza sauti yake. Kwanza anawajua, kujulikana na Yesu, kujulikana na Yesu kwamba upo na wewe ni mwanafunzi wake. Yesu anakufahamu, ni jambo la heshima sana. Anawajua, anawajua, alafu anawapa uzima. Tena sio uzima wa namna hii tu, anakupa ugali mchana saa 10 umeshapata tena, yaani njaa, yaani unataka tena kumfuata. Sio namna hiyo. Yaani anakupa uzima, uzima unaodumu, uzima wa milele. Lakini ulinzi wa uhakika ambaye yuko katika matunzo yake, ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, ni kondoo wa Yesu, yuko katika mikono salama. Hakuna Yoyote atakayeweza kuwapokonya, yani kuwapokonya ni kama kuondoa kwa nguvu, kwa majaziba hivi, yani kwa hasira, yani kwa manguvu nguvu ya tembo hivi, hakuna. Yesu ndiye simba wa Yesu wa Yuda, hawezi kumwachia. Sasa Yesu wetu huyu mfufuka aliyeko sasa hivi katika kanisa, aliyeko kati yetu sasa hivi, naye anatuambia hiyo hiyo. Amesema Jumapili na leo anarudia. Hawa Wayahudi wanamwambia usitusumbue, na anawaambia siwasumbue, ndivyo nilivyo. Mimi ndiye mchungaji mwema, ninawajua kondoo wangu, nao wanaonijua wananisikia, wanaonisikia wanakuja kwangu, na mimi nitawapa uzima, uzima wa milele, usalama, ulinzi wa pekee. Hakuna yeyote awezaye kuwapokonya katika mikono yangu. Nyinyi ni mtakuwa wangu. Ndugu zangu, na sisi tunaambiwa maneno hayo leo katika kipindi cha Pasaka, wewe na mimi, tena kwa namna ya pekee tunapokuwa kwenye huu mwaka mtakatifu, Jubilei kuu, mwaka mtakatifu 2025,
Mahujaji katika matumaini.
mahujaji katika matumaini, Jubilei kuu, mwaka mtakatifu 2025. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo sikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo sikilize na tufanye yote upya. Sasa tunapokuwa kwenye hiki kipindi, mimi kwa kweli nakiita ni kipindi cha neema katika jimbo letu. Ni kipindi cha baraka, ni kipindi cha kutafuta utakatifu. Mwaka mtakatifu huko hapo. Mwaka mtakatifu maana yake ni nini? Yaani kwa kifupi tu tunaalikwa tena na Mungu Mwenyezi, tunaalikwa tena na Yesu kwamba tujitahidi kuwa watakatifu. Pamoja na mengine yote tunayofanya hapa duniani, utakatifu ndio wito wa mwisho. Tujitahidi kuwa watakatifu. Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na hatimaye tukaishi naye mbinguni kwa milele yote. Kwa milele yote. Hapa tunapita tu, ni mahujaji. Lakini bahati nzuri basi Baba Mtakatifu Francisco amepiga mstari, mahujaji katika matumaini. Sio kwamba tunahiji tu kama yani watu ambao wametoka kunywa mapombe yao tu wanatembea kufika Arusha, watoka Arusha. Hakuna, tunatembea katika matumaini. Matumaini kwa Kristo mfufuka, kwamba ameshafufuka, yuko kuume kwa Baba, anatungoja huko. Kwani ni matembezi, ni mahujaji, tunahiji katika matumaini. Tunamfuata huyo aliye kichwa, aliyetutangulia huko makao makuu, makao makuu ya milele. Sasa Baba Mtakatifu Francisco amepiga mstari hapo, ni mahujaji katika matumaini. Hata kama kuna vita mbalimbali, yani kila mahali ulimwengu wa sasa hivi unaonekana kuwa na mahangaiko ya pekee, hakuna amani, lakini hata hivyo Baba Mtakatifu akaagiza, jamani, tujisikie kwamba iwe iwavyo, tuko safarini, tunarudi kwa Baba. Ni mahujaji katika matumaini. Tuendelee kuwa na imani kwa Mungu, kwa Kristo, tuendelee kuwa na matumaini, tuendelee kumwangalia yeye kama ndiye mchungaji mwema anayetuongoza. Tusikilize sauti yake, tutembee pamoja naye. Tunaye na ndiye tunayemwendea, atushirikishe utimilifu wa wokovu kama yeye mwenyewe alivyokwisha kuupata. Kwa hiyo ndugu zangu tulioko hapa katika huu mwaka mtakatifu, katika kipindi hiki cha Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, kipindi cha Pasaka, tunaposikia maneno haya tuguzwe, tuone tena kwamba kweli wanasema ukipendwa na wewe, ukipendwa na wewe, penda kidogo au penda sana. Ukipendwa sana na wewe, na jibu la upendo ni nyinyi hamjui nyinyi wakina mama, jibu la upendo ni yaani, hapo mlifahamu vizuri. Yaani mtu aje kuambia kwamba Yaani kama mume wako anakupenda na wewe umpende, usipompenda anakutoroka. Na wewe bwana, kama mke wako anakupenda na wewe umpende, umpende kikamilifu. Usipompenda hutamuona, utasikia tu kwamba yuko Songea. Jibu la upendo ni upendo. Kama Kristo anatupenda hivyo, kama Yesu anatupenda hivyo, anatupa hizo baraka zote za kiuokovu. Tuko kwenye kipindi cha Pasaka. Tuko kwenye kipindi cha mwaka mtakatifu. Baba Mtakatifu Francisco ametuacha na kauli mbiu nzito sana. Sijui kama mapadri mnapishapata nafasi ya kufanya nani kidogo, kufanyeni tafakari ya kiroho, tafakari ya Biblia ya huo mwaliko wa Baba Mtakatifu Francisco, ya hiyo kauli mbiu ni mahujaji katika matumaini. It doesn't matter what we are. It doesn't matter what we experience. Haijalishi ni kwamba sasa huku duniani kuna vurugu gani, lakini sisi tujione kwamba tuna bahati, tumebarikiwa sana. Tunasafiri na Yesu, tunasafiri na Kristo, tuna matumaini kwamba ni matumaini yenye heri, si matumaini ambayo hana kitu, yana kitu. Kwa hiyo anasema tusafiri kwa imani, tusafiri kwa matumaini, tusafiri na Yesu. Sasa na leo anatuambia muisikie sauti yangu. Sinodi inasema, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikie sauti yake, katika Kristo tusikie sauti yake na tufanye yote upya. Yaani baada ya kuona yale maoni yote mlioleta yenye uchafu wa kila namna, tukachanganyikiwa, tukasema tukimbilie wapi? Kwa Yesu tu, katika Kristo. Tusikilize, tumsikilize, tutafanya yote upya. Tumsikilize katika roho ya sala, tumsikilize katika kumwangalia Roho Mtakatifu, kumsikiliza Roho Mtakatifu, atatuambia ya kufanya ili tutoke tulipo. Sasa hapo ndipo tunapopaswa kufanya kazi, ndipo tunapopaswa kufanya kazi. Yesu leo anatuambia, yaani wale wanaosikia sauti yangu ni wa maana sana, ni wa maana sana, watakuwa pamoja na mimi, nitawapa uzima, nitawashirikisha vitu vizuri. Vitu vizuri ambavyo Yesu anatushirikisha ni nini? Kwanza amesema yeye mwenyewe uzima, uzima huo. Halafu atatupa uzima wa milele, si uzima unaokwisha. Atatupa ulinzi, usalama, hivi kwamba we shall be protected. Tutatunzwa kama watu ambao wamewekea ngome, wamewekea ukuta wa mawe mkubwa. Hakuna mtu atakayeweza kutuondoa katika mikono yake mitakatifu. Tutakuwa wake. Swala linakuja hata jinsi tulivyo hapa, Je, sasa kweli tunaisikia hiyo sauti sisi? Tunamsikia Yesu na kumfuata? Sisi tulioko hapa sasa hivi tukoje? Hayo maneno mazuri namna hii yanatukumbusha tena juu ya mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei, ambao lengo lake ni kutufanya tuwe watakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu Bwana wenu ni mtakatifu. Walawi 19:2. Lakini Bwana Yesu akarudia katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ile ya 5 pale mwishoni kabisa mstari wa 48, mtakuwa wakamilifu, mtakuwa watakatifu kwa sababu Mungu Baba yenu ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu. No way, ni lazima muwe watakatifu. Huu ni mwaka wa utakatifu. Tumeshapiga hatua ya utakatifu namna gani? Je, tuko na Yesu? Ndiye chemchemi ya utakatifu. Sisi hatuna kitu. Ndiye anayetuambukizia utakatifu. Na namna ya kupata utakatifu ni kumsikiliza sauti yake. Kusikiliza sauti yake kama anavyotuambia. Hiyo sauti yake yani itatuelekeza katika mambo mengi. Itatupa furaha, itatupa nguvu, itatupa usalama, amani. Amani ni wapayo mimi, sio kama ile ambayo ulimwengu natoa. Amani yangu ni special, very special, sio ulimwengu huu. Sasa ili tuweze kupata vitu hivyo, ni lazima tuwe katika hali inayostahili. Hali inayostahili. Tunaweza kusema hapa tu tumesikia Injili inatuita tumsikilize Yesu. Yeye yuko tayari Kutembea pamoja na sisi, kutuchunga kama mchungaji wetu mkuu, na atushirikishe uzima, tena uzima wa milele, na atupe ulinzi ambao ni wa uhakika kabisa. Hakuna yeyote atakayeweza kutuondoa katika mikono yake. Lakini ili tufikie hapo ni lazima kweli na sisi kama tulivyosema, ukipendwa na wewe upende. Je, umeshaisikia hiyo sauti kumwambia Yesu, mimi nafurahi kweli kwamba umeniita niko pamoja na wewe? Katika mkao wetu tulivyo hapa, hiyo sauti mnajua inahitaji, sio habari ya kusikiliza tu, inahitaji mambo. Ili uweze kuipokea inahitaji mkao, uwe katika mkao, katika hali ya kupokea hicho kitu cha kimbingu, hiyo sauti takatifu, hayo malisho matakatifu, huo usalama, huo ulinzi mtakatifu. Lazima tuwe katika mkao wa kimungu, mkao wa Kiyesu, mkao mtakatifu. Sasa tuangalie sisi tuko hapa kweli, ni hatua ya kwanza. Uko hapa vizuri kabisa jioni hii, nashukuru mapadi mupo na watawa mupo na waamini mupo, namba nzuri tu. Lakini sawa, mupoje? Mupoje hapa? Mukoje? Mimi na nyinyi mkoje? Tukoje huku ndani? Tuko katika hali hiyo. Huko ndani tukoje? Kuna uangavu wa kuweza kupokea hiyo sauti ya Yesu, maana yeye mnamfahamu alivyo, ni mtakatifu, ni kitakatifu kitakacho, ni mtakatifu, ni mtakatifu wa Mungu. Wewe ni yule mtakatifu wa Mungu. Petro amesema tunafahamu tutaenda wapi mbali na wewe. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tunaamini na tunalifahamu wewe ni mtakatifu wa Mungu. Sasa kama ni mtakatifu wa Mungu, na sisi ni lazima ili tuweze kweli kuwa ni wa kwake na tusikie hiyo sauti kweli na anze kufanya hiyo kazi ya wale wanafunzi wake au kondoo wake waaminifu, ni lazima tukae katika mkao wa Kiyesu kama tulivyo hapa hivi, sawa kabisa. Sasa tuingie kwenye makao ya Yesu, tuingie kwenye mioyo, tuingie kwenye nafsi. Tukoje? Je, tuko hapa vizuri, nyuso tunafurahisha na mavazi mazuri, tuongereni mavazi mazuri, lakini huko ndani ukoje? Ni Yesu anafahamu, lakini wewe pia unafahamu. Tusimwachie Yesu tu. Wewe unafahamu ile hekalu lake takatifu. Mtakatifu Paulo amesema mahekalu yetu ni mioyo yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Je, uko kweli katika hiyo nafasi ya kuweza kumpokea Yesu, kupokea hiyo nafsi yake ili aweze hiyo sauti yake, huo mwaliko wake, kwamba kweli unaisikia sauti yake na uko tayari kuifanyia kazi katika moyo wako. Moyo wako unaweza kuisikia na ikajia katika hali ya utendaji. Ili uweze kuisikia na kuingia katika hali ya utendaji, na kwa uhakika ni lazima kuweko na uadilifu, kuweko na uchaji huku ndani yako, kuweko na ibada, kuweko na usafi. Sasa mioyo yetu ikoje? Ni ya Yesu au ni ya kwetu? Ni ya Yesu kweli? Ina harufu ya Yesu? Ina harufu ya mbingu na mamtakataka ya dunia hii? Sema nayo yako yapo baba askofu. Sasa kama yapo yapo yapo, haiwezekani. Lazima tuyaondoe. Lazima tuyaondoe. Hawezi kufanya kazi. Yaani ukipendwa na wewe upende. Kama umependwa kweli. Yaani tatu kama yaani nakupenda. Yaani usiku nikilala siku, yaani siwezi kupata usingizi. Ni wewe tu. Na wewe mwambie hivyo hivyo. Yaani usiku ni wewe tu nakumbuka. Yaani siwezi kulala. Yaani basi mmeshibana. Mmeshibana sasa. Mmeshibana. Basi kama jambo kweli lazima uwe na hivyo na Yesu ili aweze kwa kweli kuchukua kama katoto kake, akutunze katika mikono yake mitakatifu, mtu asikuguze. Lazima tuingie hapo. Ili tuingie hapo ni lazima haya mahekalu yawe vizuri. Maswala ya toba mwaka huu mtakatifu na mwaka wa sinodi muyazingatie sana, msiachezee. Na toba ni habari njema.
Msiogope kufanya toba, msiogope kuingia kabisa katika hali ya kuondokana kabisa na haya mambo yanayotufungafunga, makamba haya ya ulimwengu yanayotufungafunga ambayo hana tija. Msiogope, ya lazima tufanye toba, tuteseke sana, lakini toba ni habari njema. Usiogope, kwa sababu anayefanya toba leo maana yake ni nini? Anataka kufanana na Mungu, anataka kuwa mtakatifu. Na Yesu anatuambia katika Injili ya Mtakatifu Marko, nenda ukasome pale ile mstari, ile sura ya kwanza kabisa, mstari ule wa 24. Anasema Yesu anapoanza kazi anawaambia kwamba tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni. Huyo ni nani? Ni Yesu. Kumbe kutubu ni habari njema. Ndugu zangu, tufanye toba kipindi hiki, tutakase mioyo yetu. Kama kweli hiyo habari ya kusema kwamba Baba Mtakatifu Francisco yuko huko mbinguni ametuachia kauli mbiu yenye nguvu ya ajabu. Kama kweli tunahiji katika matumaini, ni lazima yale matumaini tunapokwenda hivi kimatumaini matumaini, ili tukapate yakawe matumaini ya heri, na huku tujitakase, si ndio? Eti tujitakase, tujitakase ili tutakapofika huko hiyo heri ya milele tuweze kufiti in. Kwa hiyo ni vizuri tufanye toba. Hatuwezi kusikia sauti ya Yesu kikamilifu kama huku katika mahekalu yake, mahekalu ya Roho Mtakatifu, kuna uchafu, kuna mahangaiko, kumejaa miradi mingi mingi tu, mambo mengi mengi tu ya ulimwengu huu. Nafsi zetu za ndani sio za ulimwengu huu, ni za Mungu. Maana tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ndio maana tunapotenda dhambi huku tunahangaika sana. Hiyo inakuja wazi kwamba kwa kweli kumbe sisi basically kimsingi si wa ulimwengu huu. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na huko ndiko tunakokwenda. Na Agustino analia, Mtakatifu Agustino analia, anasema moyo wangu unahangaika na utaendelea kuhangaika mpaka utulie katika wewe Bwana. Hakuna kitu kingine chochote kitakachoweza kutuliza moyo mwanadamu. Mtu asikudanganye, mtu yote asikudanganye. Ni Yesu tu, ni Mungu tu. Roho yangu inahangaika kwa kweli. Tena pale twende zaidi, sio roho tu, anasema yani tukienda katika machimbuko ni nafsi. Nafsi yangu inahangaika, huku ndani kunahangaika, na nitaendelea kuhangaika mpaka nipumzike kwako wewe, ee Mungu. Ni katika Mungu tu nafsi yangu inaweza kupata furaha, furaha stahiki ile yenyewe, ambapo ndiko huko Baba Mtakatifu anapotuambia ni matumaini, ni hija ya matumaini ya heri Bwana, tukakutane na Kristo ambaye yuko mkono wa kulia wa Baba. Sasa ni lazima tujiandae, tujitakase, tuwe watu wa sala, tuwe watu wema, tuliojawa na Roho Mtakatifu. Sasa mmesikia katika lile somo, lile somo la kwanza, yaani baada ya kifo cha Stefano kumetokea mfarakano, na pale sasa watu walikuwa wameshaanza kusikiliza neno la Mungu, wakaanza kutambaa huko na huko, lakini Mungu alivyo mwema, Mungu hashindwi hata siku moja. Mungu hatashindwa. Msipambane na Mungu, utashindwa wewe kabla Mungu hajashindwa. Mungu hashindwi. Yaani wale waliokwenda huko na huko kwa sababu ya ule uoga, jinsi Stefano alivyouawa kinyama, basi watu wakafikiri kwamba habari njema sasa imepotea. Hakuna, amewakusanya. Mesikiliza, Barnaba wakakutana na Saulo, wakaenda huko. Anasema sikiliza Barnaba. Barnaba alikuwa mtu mwema, amejawa na Roho Mtakatifu na imani, mtu mwema, mtu wa sala, aliyejawa na Roho Mtakatifu na imani. Sasa wanapohubiri pale wakiwa na Saulo, Paulo sasa ameshaokoka. Paulo ameshaokoka. Sasa sio yule tena, yale magamba ameshaanguka. Sijui ni kwa nini katika somo hili hawangepaswa tena kumuita Saulo, ni Paulo sasa. Sasa Paulo anapokwenda hivyo akiwa na Barnaba, Barnaba amesema ni mtu mwema, amejaa sala, Amejaa imani, amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anapokwenda kule anawakamata Wakristo wengine, wanapowahubiria, Paulo anawahubiria jinsi Yesu mfufuka alivyo mzuri, alivyo wa ajabu, anavyopenda watu, alivyoteseka kwa ajili yetu. Yaani wale watu akaanza kupata wanafunzi wengi. Na wanafunzi wa Yesu kwa mara ya kwanza wameitwa Wakristo pale wapi? Antiokia. Kanisa limeundwa pale. Mungu hashindwi, Yesu hashindwi. Na kama kuna mtu yoyote mwenye maelekeo ya kushindana na Mungu, kushindana na Yesu, uache, utafika mbali, utashindwa kuliko panya. Kweli, usijaribu, usijaribu. Mungu hashindwi. Sasa yaani sikiliza sasa, ni nini imewakamata wale watu? Yaani Paulo sasa na Barnaba, yaani ni magnetic personality, anakamata. Kuna watu ambao yani kwa utakatifu wao, yani walivyojaa uadilifu huko ndani, walivyojaa imani, walivyomjaa Roho Mtakatifu, wananasa. Ni magnetic nini? Smako. Watu ambao ni smako. Ni nafsi ambayo ni smako, inakamata watu, lakini haikamati kwa sababu ya kwenda kuwapa ulevi huko na mazingira huko na mapombe. Utakatifu unanasa. Unanasa. Yaani maisha ya Barnaba alivyo mtu wa sala, mtu mwema, mtu aliyejaa imani kwa Mungu, alafu amejaa Roho Mtakatifu. Yaani penye Roho Mtakatifu kuna ulimwengu mwingine, si ndio? Kwa hiyo wanapomwona Barnaba na wanapomwona Paulo, yani wananaswa, wanakuja tu wananaswa. Yani nafsi inayosema magnetic personality, magnetic personality wanaita Waingereza, anawanasa, anawanasa, wanakuja wanakuta wameshatengeneza kundi kubwa ambalo limefungua kanisa la kwanza pale Antiokia, pale mara ya kwanza kabisa. Lakini jana wamemuua, jana wamemuua Stefano, na mango yake wakaweka pale. Aha, Yesu afi, kazi ya Mungu itaendelea. Kazi ya Stefano imeendelea, iko mbinguni, lakini kazi yake inaendelea. Sasa ndugu zangu, sisi ni kwa namna gani tunaweza kuwa hiyo magnetic personality? Magnetic personality, yani nafsi inayonasa. Yani unanasa kwa utakatifu, si kwa pombe, si kwa uchawi, si kwa pombe, si kwa uchawi, si kwa utajiri wa ulimwengu huu, si kwa magari mengi, kwa utakatifu, kwa utakatifu, kwa wema, ulivyo tu mchaji. Yaani kuna kamama kanaweza kuibuka hapa, ni mama Ana au sijui mama, yani alivyo tu anaweza kuwanasa wakina mama wakakusanyika hapa, shirika la mama Ana likajaa hapa kama mama kamoja. Yani magnetic personality ni magnetic, yani ile ni kama Barnaba alivyojaa utakatifu, alivyojaa Roho Mtakatifu. Yani unajua akienda ananasa tu. Mmeshamwona Baba Mtakatifu wetu mpya? Baba Mtakatifu kimwangalia kwa usoni vizuri, yani kwa kweli ndiye ametaishwa na Mungu, ananasa. Yani anavutia. Yani anavutia kweli. Sasa kama ndiye Mungu amemtayarisha ili atufanye tuwe watakatifu kipindi hiki cha mwaka mtakatifu na kipindi cha sinodi, tuko tayari? Nisemeni tuko tayari. Tuko tayari kusema tu safi. Lakini sasa kuingia hapo sasa, kujisafisha sasa, kujinasua. Kujinasua. Unaona hata hapa kwenu tumefanya hata hapa kwenu kwenye parokia yenu hapa tumekaa na Yesu katika Ekaristi kwa siku mzima, tukimwomba Yesu katika Ekaristi aliye na nguvu, anayefahamu nafsi zetu, anayefahamu yaliyo huku ndani, aingie ndani ya nafsi zetu, abomoe, abomoe, yani aondoe, yani atutikize ili tuweze kubadilika, tuweze kukubali mabadiliko, tuondokane na mambo yetu, tukubali kutokana na hayo, tusarende, tuyaache hayo, tujiachie, tujisalimishe kwa Yesu. Mabadiliko ni kitu kigumu sana. Nyinyi mnasema tuko tayari. However, mabadiliko ni kitu kigumu. Ni lazima tuanzie kwenye sala, tuanzie kwenye mafungo, tuanzie kwenye toba, Tuanzie kwenye kujiunganisha na Yesu kwa namna ya pekee kabisa. Tumwalike Roho Mtakatifu kwa namna mbalimbali, kwa namna ya pekee kabisa, aje akachukue makao katika nafsi zetu, maana nafsi zetu ni makao yake matakatifu, sio za kwetu. Sio mahali pa kuweka kama mtakataka ulimwengu huu. Sasa ni ngumu sana kubadilika. Ngumu sana kufikia hapo kwa Paulo, kufikia hapo kwa Barnaba. Ni mtu mwema, ni mtu mtakatifu, amejawa Roho Mtakatifu, amejawa imani kwa Mungu. Kitu kinachotumaliza imani yetu kwa Mungu inahangaika sana. Imani kwa Mungu kwamba mimi ni wa Yesu na mimi kwa kweli sitaki lolote ambalo ni kinyume na Yesu. Mimi nimesarenda, nimejiachia kwa Yesu, na kitokea chochote mimi naanguka magotini, namwomba, naenda kwenye sakramenti ya kitubio, namwomba msamaha, naanza tena. Mimi ni wa Yesu, nina imani naye, mimi ni wa kwake, sitaki nitawaliwe na kingine chochote. Imani inatusumbua sana. Barnaba amejaa imani kwa Mungu, kwa Yesu mfufuka, amejaa uchaji, amejaa utakatifu, amejaa Roho Mtakatifu, na hivi ananasa. Wangapi hapa ananasa? Angereni. Yaani kama Barnaba, nanasa kama Barnaba. Mungekuwa ni watu mnaonasa. Baba paroko unajua unaona yule paroko wenu na wana wenzake wana sawa, ni juhudi nzuri ya kichungaji. Anahangaika sana na huku. Yaani ananisumbua sana baba askofu. Juzi tu nilikuwa hapa. You know, I'm respecting you too much. Too much. Juzi tu nilikuwa hapa. Unakumbuka tulikuwa hapa kwenye Jumapili ya 3 ya Januari, siku ya Jumapili ya neno la Mungu. Na tulikuwa na maandamano ya Biblia takatifu kule mjini. Kwa hiyo tumekuja hapa, yani tukamaliza misa kwa kuchelewa, maana watu walikuwa ni wengi, halafu tukakimbia kule. Yani sasa yani tukiwa hapo tumeingia Kwaresma, tumeingia yani tukiwa kwenye Kwaresma amanza, nije kwambia haiwezekani. Haya Pasaka uje. Yaani baba askofu ukaje tu pale. Watu kule baba, naona kule wanaweza kuwa parokia sasa hivi. Ukatuonyeshe tu hata mahali pa kujenga kiana nyumba ya mapadri ya haraka baba, ili waweze kuwa parokia. Yaani ya sawa. Yaani wewe lakini unaotaka kuwakusanya ni wa aina gani? Wewe unaweza kusanya watu wengi hapa tu na kusanya tu, lakini hawana tija. Je, wamefanana Barnaba? Na hawa walioko hapa mko tayari sasa ndio akina Barnaba sasa na Paulo muweze kuwanasa watu wote huko watoke kwenye upumbavu waje hapa kwenye senta yenu. Basi muingie hapo kama kwa kweli mnahangaikiwa hivi na Yesu. Maana hata kama askofu amekuja hapa mara nyingi, hata kama mapadri wenu wanakuja hapa mara nyingi, huyo ni Yesu anakuja kwenu. Yesu anawashughulikia, anawahangaikia, ana sababu na nyinyi. Sasa muwe basi magnetic personality, muwe nafsi zinazonasa, zilizojawa na utakatifu, zilizojaa na Roho Mtakatifu, zilizojaa na imani na sala, ambazo hazina makandokando. Ondoeni makandokando yote, muwe wa Yesu. Halafu hapo kwa kweli mtajaza watakatifu hapa na kanisa hapa, sijui tutaita ni kanisa, maana kule ni wapi sasa imeitwa ni wapi kanisa imefunguliwa mara ya kwanza? Wanafunzi wameitwa Wakristo mara ya kwanza wapi? Antiokia. Hapa Antiokia ingine itafunguliwa hapa. Kwa hiyo wito wangu ndio huo. Sisi tuache mchezo. Mnajua tuko shalo shalo tuwe. Yaani mapadi simameni imara na mwasaidie Wakristo kweli, muandae kwenda mbinguni. Tumenaswa na ulimwengu. Tuko shalo shalo tu. Ni shalo shalo tu. Shalo shalo mnajua ni nini? Yaani kama mapepe mapepe tu, yani tupo tupo tu. Yaani hiyo tunafurahisha furahisha tu, tunafurahisha furahisha, yani kama yani, lakini sasa mambo ukiingia ndani kuna mambo kwenye familia za watu, kwenye nafsi. Sisi tumebakia na huku nje tu na mavazi tunafurahisha tu. Lazima tufanye toba na tutaweza kukamata watu wengi sana. Tutaweza kukamata watu wengi sana. Utapata waimbaji kutoka Arusha, waimbaji. Ya kweli, utakapata wanakwaya kutoka Mbulu. Yaani kutoka mpaka Babati waje huku. Waambiwe hapa kuna Galilaya. Wasema tunataka kwenda kusema kuna hiyo kanisa la Galilaya. Waje wakawakuta hapa. Ni watu waliojaa utakatifu, waliojawa na Roho Mtakatifu, hawana makando kando, wanampenda Yesu. Yesu ndio senta ya maisha yao. Kwa hiyo mimi ningemalizia kwa kuomba. Hebu jaribuni. Kama mnapendwa hivi na Yesu, mnapendwa hivi na kanisa, mnapendwa hivi na mapadi wenu, basi hebu tengenezeni senta ya imani ya kweli kwa Yesu hapa.
Sio imani wanasema ni imani siku hizi nini? Wanasema tumenaswa, imani yetu imekuwa ni imani mkorogo. Sasa kama tena hapa jamani Galilaya kukiwa na imani mkorogo na Yesu amewashughulikia hivi, kusiwe na imani mkorogo hapa, kuwe na imani inayong'aa kama ya Barnaba, roho ya sala inayong'aa, Roho Mtakatifu achukue nafasi yake mahali hapa, ili nyinyi kwenye nafsi zenu tu muweze kuwanasa watu. Wakristo wa Katoliki wengi waje hapa, na hata madhehebu wengine na wengi waseme hapa ndipo penye mahali ambapo panapendeza. Kumbe ndugu zangu, tusiogope. Yesu anatupenda na tumpokee Yesu na tufanye kazi ujumbe wake unaokuja kwetu kila wakati. Tusiogope. Kwa hata kama uko kwenye hali gani, sema sasa, Yesu, mimi nimesikia sauti yako leo. Nimesikia tena leo unaniambia nini? Na nataka kwanza. Usiogope. Kila siku ni siku ambayo Yesu anatuita upya ili kutuchokoza tu tuweze kufanya maamuzi. Leo anatuambia tuingie hapo kwa Barnaba. Tuwe watu ambao ni kama smako. Smako iliyojawa na utakatifu, iliyojaa na Roho Mtakatifu, inawaleta watu kwenye senta ya utakatifu. Ili tunapokuwa kwenye haya matembezi sasa, ni mahujaji katika matumaini, iwe hivyo ni kweli. Yaani tuna hakika kwamba huko tutakapofika kweli tutapokelewa mbinguni, hatutaachwa hivi hivi. Tumwombe Bwana Yesu atusaidie, tumwombe Mama Bikira Maria atuombee, tumwombe Mtakatifu Yosefu na Mtakatifu Paulo Mwongofu, msimamizi na mwombezi wa kigango chetu, atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.